Yes, mchezo umemalizika salama, tunashukuru tumepata alama moja. Wanasema kupata hakuna kudogo. Alama moja dhidi ya Azam FC ni kubwa sana kwetu, na unaweza kuona namna ambavyo walivyokuwa wamejipanga. Jamaa ukitazama tu benchi lao la ufundi walikuwa wamekuja sio chini ya watu 30. Hiyo inaonyesha namna gani ambavyo walikuwa wako serious kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa leo. Lakini hata hivi namna ambavyo vijana wetu wamepambana, namna ambavyo umeona wamecheza wachezaji wetu, walau inatia moyo, na pointi moja dhidi ya Azam kwetu sisi inatutia morali. Tunakwenda mapumziko mpaka tarehe 4 tutakaporudi kucheza hapa dhidi ya Pamba, lakini tunaondoka tukiwa vifua mbele, au tunakwenda mapumziko tukiwa vifua mbele kwa sababu timu yetu imeonyesha performance. Hakika jitihada zimelipa. Mmeona namna ambavyo uwanja ulikuwa umejaa, uwanja ulikuwa uko full house. Kwa hiyo hamasa iliyofanyika juzi na jana imelipa vizuri, pasina shaka aina yote. So kwetu sisi ni furaha na hakuna changamoto ya aina yoyote, tunakwenda vifua mbele kula Idi.
Mmewawini wapi Azam FC?
Kiuchezaji tu tumewazidi kwenye maeneo mengi. Angalia the way namna ambavyo viungo wetu walikuwa wanacheza, Onditi, Mgandila na Kihimbwa, namna ambavyo walikuwa wanacheza katikati, utagundua kuna namna walikuwa wanateleza tu pale, yani walikuwa wanateleza. Leo hajaonekana huyo Fei Toto, sijui Fei kubwa, hajaonekana sijui nani wala nani. So unaweza kuona namna ambavyo mambo yalikuwa. Kwetu sisi ilikuwa ni kubwa sana, kwa tuliwazidi kwenye maeneo mengi tu kwa ufupi.
Kocha jana alisema Mashujaa anazidiwa na basi na Azam basi peke yake.
Ndio.
Anasema pia na miguu miwili na wachezaji wa Mashujaa na miguu miwili.
Yes.
Kauli inadhihirika kutokana na draw ya leo.
Yeah. Tusema wanaoingia kucheza wote ni wanaume. Sio tu Fei na miguu miwili. Fei alichonacho Fei, Kihimbwa yuko nacho. Kila alichonacho mchezaji wa Azam sisi pia tuko nacho. Tofauti inaweza ikawa tu ni kwenye maeneo moment ndogo ndogo kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba kuna wakati unaweza ukapata, kuna wakati unaweza ukakosa. Ndio tofauti. Lakini kiuhalisia unaweza ukaona kile ambacho alikizungumza kocha ndivyo ambavyo kilivyo. Azam wanaweza kuwa wametuzidi ukiachana na basi na vitu vingine vya kawaida, lakini kimsingi sisi ni wakubwa kama walivyo wao.
Semaji, mlimiliki sana mpira eneo la katikati na pia mlileta mashabiki kwamba Azam.
Hayo mambo ya kiufundi hayo nitakumtafuta Julio.